Ndacha, Yesu hakuvaa koti, Yesu amevaa kanzu. Yesu ame
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Karibuni wana wa Mungu kwenye Warning Voice of Last Days, sauti ya ukweli. Karibuni sana. Leo tukiwa katika nchi ya Tanzania, nimesikia baadhi ya video ya Upanga wa Radi, nikaamua ya kwamba lazima nimjibu, maana anatusingizia mambo ambayo si kweli, na nikasema before niondoke katika nchi hii lazima nimjibu Kashkash. Tusije tukaondoka tukiwa tumebaki na deni ambayo anadai kuwa anataka majibu. Kwa hivyo karibuni sana na Mungu awabariki. Hebu tumsikilize alafu tuendelee.
Unamuuliza Ndacha hivi hivi, Ndacha unampenda Yesu? Atakwambia ndio nampenda Yesu. Unamfuata Yesu? Ndio. Kwa hiyo hivi unamfuata Yesu, nipe kigezo cha huku kumfuata Yesu? Atakwambia kwa sababu mimi ni Mkristo, nimemvaa Kristo. Lakini tuulizane swali, kama mtu anavaa koti anaitwa mkoti?
Hapana.
Kwa nini ukivaa Kristo uitwe Mkristo?
Ukivaa kanzu huitwi mkanzu.
Hauitwi mkanzu. Sasa yeye anamvaa Kristo, na kuache aitwe Mkristo juu anamvaa Kristo? Maana ni hoja za matengenezo.
Kwanza hiyo
Ndio.
Ndio kule kwa tunaita ni slogan.
inaonyesha ya kwamba huyu Upanga wa Radi bado elimu yake iko chini sana, na hawezi akaelewa mambo ya imani ya Kristo.
Yaani mtu anatumia maneno ya akili yake, fikra yake ili kutengeneza nembo kwa watu kwamba anamfuata Yesu, anamfuata Yesu.
Ndio.
Maana aliposikia ya kwamba tunasema ya kwamba tumemvaa Kristo, anamfananisha Kristo na vazi, mpaka anatoa mfano, anasema ya kwamba ukivaa koti huwezi ukaitwa mkoti, ukivaa kanzu huwezi ukaitwa mkanzu. Lakini ningependa nikupe aya moja katika Qur'ani ine aya yake ya 19. Qur'ani pia inakukataza, inakuambia ya kwamba nguo ama kanzu sio Uislamu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba nguo ambayo umeifananisha pale na koti ambayo umeifananisha pale, hiyo haiwezi kajenga imani. Lakini mtu anaposema ya kwamba amemvaa Kristo, inamaanisha ya kwamba amekubali Kristo akae katika maisha yake ama akae katika ndani ya maisha yake. Tunaposoma kitabu ni cha Yohana, tunaposoma kitabu cha Yohana 14 yake 23, Yesu anasema mtu akinipenda na kushika neno langu, anasema Baba yangu nami nitakuja na kufanya kikao kwake. Sasa anaposema ya kwamba wanakuja kufanya kikao kwake, lazima tuelewe ya kwamba anakuja kuishi ndani yetu. Tunaposoma kitabu cha Wagalatia pia 2 mstari wake ni wa 20, Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Anasema ngali mimi niko hai, sio mimi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa hivyo Paulo anamaanisha nini? Ama tunamaanisha nini tunaposema ya kwamba tumemvaa Kristo? Inamaanisha ya kwamba sio sisi tena tunaonena, bali tunavaa karakta ya Kristo, ama Kristo anakaa ndani yetu. Tunapofanya jambo, tunafanya yote kwa kumsikiliza Kristo. Tunapotembea, tunapoongea, hiyo ndiyo maana ya kumvaa Kristo. Sio kama vile wewe upanga wa radi unaufananisha na nguo. Hapana, sio hivyo. Nguo unaweza ukaitoa. Ndio naona Qur'ani imesema ya kwamba kanzu wala jina sio Uislamu. Kwa hivyo Kristo anakaa ndani yetu kwa njia ya imani. Anakaa kwetu na kutufundisha yaliyo mapenzi ya Baba yake. Nafikiri umeelewa hilo na Mungu akubariki. Labda upanga wa radi inafaa fahamu ya kwamba mtu yoyote ambaye hatakubali kukaa ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yake, yaani kumvaa Kristo, basi huyo hataiona ufalme wa mbinguni. Na ni nyinyi wa kwanza Waislamu mmemkataa kumvaa Kristo. Unaposoma kitabu cha Yohana 17 aya yake 23, Biblia na Yesu anasema mimi ndani yao. Kwanza ukianzia 22 nasema, na utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hivyo Kristo anakuja kutuweka ama anatuletea umoja ama anatuunganisha na yeye na Baba yake ili tuwe kimoja katika utukufu ule ambao amepewa na Baba. Anatuunganisha sisi tuwe kimoja, yani tumuvae Kristo, tukae ndani yake naye akae ndani yetu. Tunaposoma pia mstari wa 23 inasema mimi ndani yao nawe ndani yangu. Yesu anasema akuwe ndani yetu naye Baba akuwe ndani ya Kristo, ili wawe wamekamilika katika umoja. Kwa hivyo hakuwezi ukajiita Mkristo kama wewe haumuvai Kristo ama kama Kristo hajakaa ndani yako. Maana Kristo anasema watu ambao wamekamilika lazima wawe wamemvaa Kristo. Kristo amekaa ndani yake Ndani yao, naye Baba amekaa ndani yake. Anaendelea kusema ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Tena ishara nyingine ya kuonyesha ya kwamba Mungu anakupenda, lazima ukubali kumvaa Kristo, kitu ambacho Waislamu wamekataa. Kwa hivyo hiyo ndio maana yake upanga wa radi, si kuleta mambo na manguo hapa, hapana. Kristo ni kitu kingine tofauti na kile ambacho amekuzungumzia. Mtu yoyote ambaye hatakubali kukaa ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yake, yaani kumvaa Kristo, basi huyo hataiona ufalme wa mbinguni. Na ni nyinyi wa kwanza Waislamu mmekataa kumvaa Kristo. Unafahamu wa kuelewa, hata Muhammad mwenyewe hakuweza kuelewa. Unaposoma Qur'ani 17 aya yake ni ya 85 ama 82, inasema ya kwamba hamkupewa elimu katika na ama ujuzi kabisa wa vitu vinavyohusikana na roho isipokuwa elimu ndogo, nayo hiyo elimu ndogo haihusikani na vitu vya roho. Kwa hivyo Biblia mwezani nayo, upanga wa radi kaa kando, wachana na mambo ya kuingilia ama kuongelea vitu ambavyo hauelewi. Njoo tuulize. Qur'ani inasema katika Qur'ani 16 yake 43, Qur'ani inasema basi waulizeni wale wenye kumbukumbu wasomao vitabu ya zamani kama nyinyi hamjui. Sasa vitu ambavyo havijui sianze kuropoka ropoka kwa mtandao. Njoo tuulize kama vile Qur'ani ilivyowashauri. Lakini mmeambiwa hivyo na hamsikii, bado utaanza kuropoka huko.
Sali kichwa chini. Yesu hajahubiri kanisani, Yesu ameingia msikitini. Kwa hiyo kama unamfuata Yesu, nenda pale ambako amefundisha, fuata kile ambacho amekifundisha Yesu. Hapo ndio tunaonekana kwamba wewe unamfuata Yesu.
Vile unavyoitafsiri. Na pia Muhammad aliambiwa hivyo, hawezi akaelewa mambo ya kiroho, maana Biblia kwanza imezungumza kwa mifano, Mungu ametumia mifano. Kwa hivyo kuelewa kwenyu itakuwa ni vigumu sana.
Na Uislamu dunia nzima ndio watu wa kwanza wanaomkubali Yesu, wanamsapoti Yesu. Ndio maana ukiona Muislamu anazaa mtoto ana hiyo nani confidence ya kumuita mtoto wake Isa. Kwa sababu anajua kama nikimpanga mtoto wangu jina ya Isa, nampanga jina ya mtu mzuri.
Mtu mzuri.
Lakini Mkristo haiko tayari kumpa mtoto wake hata jina ya Isa. Hata Yesu ushawahi kuwasikia?
Hapana.
Maana wanamfuata Yesu kwa nini?
Sijafahamu sasa.
Yako iko chini. Maana Qur'an inasema ya kwamba jina kanzu sio Uislamu. Nimerudia hiyo mara ya pili. Lakini unasisitiza ya kwamba nyinyi mnamfuata Yesu, mnamuita Yesu, watoto wenu mnawaita Isa. Sasa sisi kwa nini hatuiti watoto wetu Yesu? Wala hatujakatazwa kuita watoto wetu Yesu. Kwenye hakuna andiko kama hilo ambalo limekatazwa. Lakini Yesu tunamheshimu, maana ni jina pekee ambalo ni la kuokoa nafsi za wengi. Ni jina ambalo tukilitegemea tunaokoa maisha yetu na ulimwengu mzima unategemea jina hilo. Tunaposoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 9, maandiko yanasema amekirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa hivyo hilo ni jina ambalo tunaheshimu. Jina pekee limeshinda jina la Muhammad. Hauwezi ukalinganisha hilo jina na jina la Muhammad, limeshinda. Yaani inasema kwenye Wafilipi 2:9 inasema chini yake ya kwamba na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu, ukiri kwa jina la Yesu ya kwamba yeye ni Bwana. Na pia nasema kila goti lipigwe, vyote vya mbinguni na vya duniani na chini ya ardhi na baharini, vipige kwa jina hilo, vinapiga magoti kwa jina hilo. Kwa hivyo ni jina la kuheshimiwa. Ndio maana hatuwezi tukaita watoto wetu ovyo ovyo, hapana. Maana ni jina la kuheshimiwa, tena ni jina ambalo linaleta wokovu. Maana ni jina la mtu mtakatifu. Unaposoma Qur'ani 19:19 inasema ya kwamba yeye ni mwana mtakatifu. Kwa hivyo nyinyi hata mheshimu Yesu, mnapoita watoto wenu Isa, inamaanisha amumheshimu kabisa, lakini mnamheshimu kwa midomo tu.